Unaangalia Juu Media.
Tukianza na mashine hii ya hapa mbele yetu inaitwa Plastic Bag Transport Simulator, ambayo hii itajishughulisha na upimaji wa bidhaa. Ikiwa mtu atatembea, wakati anatembea tutapima uzito wa uwezo huo mfuko kuweza kuhimili ule mzigo ambao umo ndani yake wakati anatembea.
Hii ni kwa ajili ya kuangalia flexibility ya ngozi. Ya mfano mzuri wa kiatu pale unapotembea. Unapotembea kunakuwa na motion, kwa hiyo hivyo inatakiwa material ambayo inatumika kutengenezea kiatu kuwe na flexibility ya kujikunja.
Katika maabara hii tunapima ubora wa mafuta ya nishati ikiwemo petroli, diesel, mafuta ya taa na mafuta ya ndege, na pia tunapima ubora wa vilainishi mbalimbali, yani oil and lubricants.
Tunaingiza sampuli yetu hapa, tunakuwa tunafunga cable kulingana na size yake, kama ni milimita 1.5 mm square au kama ni 2.5 ama ikiwa ni 10 mm square, tunahiti kwa pressure na temperature ambayo standard inahitaji na kuweza kujua kama cable ile ina kiwango au haina kiwango.
Leo tumeweza kushuhudia mafanikio ya utekelezaji wa malengo ya serikali kwa kuwepo na maabara nyingine nne ambazo ni maabara ya vimelea, maabara ya vifungashio, maabara ya nguo na ngozi na maabara ya umeme. Maabara hizo zote zimefungwa vifaa vya kisasa vyenye uwezo mkubwa ikiwemo gas chromatography na atomic absorption spectroscopy. Kwa hatua hii tunafungua ukurasa mpya wa maendeleo katika suala la uchunguzi wa ubora wa bidhaa hapa Zanzibar kwa kuzingatia viwango vya kimataifa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.